Kwa majina anaitwa Havijawa Omari, ni mmiliki wa AVII Food Point ambayo naizindua siku ya leo. Napatikana Kigamboni Feri. Ninashukuru siku ya leo nimezindua jambo langu, limeenda vizuri. Nilikuwa na mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Kigamboni, pia nilikuwa na watoto yatima, nimeweza kuwashika mkono wajane, nimeweza kuwashika mkono walemavu, mamalishe wa hali ya chini. Lengo na makusudi kufanya hivyo ni upendo nilionao na pia kumsapoti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea nishati safi ya gesi. Hivyo basi hakuna mtu mwingine anaweza kufanya kazi, na sio kazi zote atakazozifanya mama. Nimeona nifanye hivyo, kugawa mitungi ya gesi na gesi ikiwa imejaa kwa ajili ya mamalishe na walemavu na watoto yatima watumie nishati safi. Nashukuru sana, nimefurahi, watu wameitikia kwa wingi. Kama mnavyoona sehemu yetu ni ndogo lakini tumetosha. Nashukuru sana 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 kwa hiki kilichotokea siku ya leo. Si jambo dogo, ilikuwa ni kazi kubwa sana mpaka kulifanikisha. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yeye ndo muweza wa yote.
AVII Food ilikuwepo. Kwa nini imezinduliwa tena wakati huu?
Imezinduliwa wakati huu kwa sababu AVII Food ya kwanza ilikuwa ni ndogo sana. Hivyo basi nikapata pesa nikaongeza eneo. Kwa hiyo ndio maana nimefanya uzinduzi, na nimefanya uzinduzi huo kwa makusudi maalum kabisa ya kuweza kumshika mkono mamalishe, yatima na watoto na watu wenye ulemavu.
Sawa, balozi wa nishati safi. Kwa nini balozi wa nishati safi?
Balozi wa nishati safi kwa sababu nilichaguliwa na wilaya ya Kigamboni kwenda Dodoma wakati wa uzinduzi wa nishati safi, ndio nilienda huko. Kwa hiyo mimi ni balozi, kama nimechaguliwa na wilaya na nikaenda Dodoma na Dr. Mpango akanikabidhi gesi, tayari mimi ni balozi. Na ndio maana siku ya leo nimefanya tukio kama hili la kugawa gesi kwa wananchi ambao ni wananchi wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa, ulichokifanya ni kikubwa sana na hongera kwa hilo.
Asante.
Kipi hasa kimekuwiwa mpaka ukaamua kufanya hiki ambacho umekifanya leo kwa mama lishe?
Mimi ni kiongozi wa chama cha Mama Lishe Tanzania, chama changu kinaitwa Umarikida. Nikiwa kama kiongozi sina budi kuwaunga mkono mamalishe wenzangu ili wao wapate moyo na hata siku nyingine Mungu akiwabariki na wao wawashike mamalishe wengine. Kwa hiyo tunafanya hivi kama tabia. Inaweza ikawa kwangu, anaweza akatokea mamalishe, Mungu akamuinua mamalishe na yeye siku moja akawashika mamalishe wenzake mkono.
Sawa, wakati unagawa gesi ulisema kwamba kuna vitu uligundua kutoka kwa mama lishe. Utafiti gani ambao uliufanya na kugundua kwamba mama lishe huyu changamoto yake hii, changamoto yake hii, changamoto yake, uliwatembelea au kuna ni jinsi gani ulifanya?
Mimi natembelea sana mamalishe kwenye mazingira tofauti tofauti, mamalishe wa chini nawatembelea. Hivyo basi katika kuhangaika huku na huku nilipata mamalishe ambao wako chini, ambao hata kukopeshwa pesa kwao ni ngumu, na hao ndio leo nimewashika mkono. Unakuta mamalishe ana kijiko kidogo cha mkaa, lakini anatamani apike vitu viende haraka haraka. Unakuta mamalishe ana sifuria, anakuambia mimi changamoto yangu ni sifuria, lakini ningekuwa na sifuria ili eneo nililopo ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo hizo changamoto nilikuwa nazifuatilia mimi hatua kwa hatua, nimeenda Dar es Salaam nzima kwa ujumla. Nimejua changamoto na hao watu niliowapatia ni watu sahihi kwangu ambao nimewafuatilia mwenyewe, sijatuma mtu. Hivyo basi nafurahi kufanya hivyo.
Watu wanajiuliza pembeni, nguvu hii mama Avi anaitoa wapi? Majiko haya, kuna jitihada gani ambazo ulizifanya kuhakikisha kwamba wanapata hivi vitu na leo hii unawakabidhi?
Sio kazi rahisi kufanya nilichokifanya, lakini ni rahisi sana unapoamua na kuwa mtu wa kusaidia. Swala hili la kutoa mitungi, kutoa masifuria, kutoa ndoo za kunawia na vitu vingine ambavyo nimevitoa halijaanza leo. Ni mipango wangu mkakati kama miezi 7 hivi nilikuwa najidunduliza. Yaani nimefanya hiki kwa kujidunduliza, nimetunza, nimekopa mpaka leo hatimaye namshukuru Mwenyezi Mungu, ndoto yangu niliyokuwa nayo kwa muda mrefu imetimia.
Sawa, kwa kuwa unatembelea na unafahamu mama lishe, unadhani msaada wako utakwenda kusaidia utaenda kuimarisha nini hasa kwenye hizo biashara zao kwa mmoja mmoja kwa ulipowatizama kwa chache?
Ndio. Kwa mfano unakuta mwingine alikuwa kama yule mama wa Serengeti, niliyemuita Mama Lishe, yeye alikuwa na changamoto ya sifuria. Anakuambia mimi natamani nipike supu lakini hela ya kununua sifuria kubwa siwezi, na mtu ambaye anaweza akanikopesha samaki nikauza afu jioni nikampa hela, lakini sifuria ndio maana nimempa sifuria na gesi. Kuna changamoto nyingi ambazo nilikuwa nakutana nazo. Sasa mimi sio ndogo lakini ni nyingi sana ambazo mimi nimechukua baadhi, nimeweza nilipoweza.
Sawa, maswali mawili ya mwisho. La kwanza, unamsupport Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Katika ile kampeni yake kuhakikisha kwamba matumizi ya nishati hizi safi. Katika hili sasa, wito wako ni upi kwa wadau wengine ambao pengine wanaweza kufanya kikubwa zaidi ya chako au wakafanya kidogo au wakalingana na wewe?
Mimi nataka niongee na wadau wa nishati safi kwenye makampuni ya gesi. Kwanza kabisa ninaomba wapunguze nishati safi iwe ya chini. Tunapokuwa tunawapa mitungi au gesi mamalishe, unapoisha awe na uwezo wa kwenda kununua dukani ama kwa mawakala. Ombi langu katika hawa wawekezaji, watoe majiko kwa mamalishe. Kiongozi nipo, mwenyekiti nipo, Umoja wa Mamalishe Tanzania, watoe majiko kwa mamalishe. Mamalishe hawashindi kununua gesi wakatumia. Umenielewa? Watoe gesi kwa mamalishe. Mamalishe wanahitaji sana na gesi. Wanatamani sana wapikie nishati safi, lakini uwezo wa kununua vitu vyote complete hawana uwezo huo. Hivyo basi ombi langu hasa kwa bosi wa nishati safi ambaye leo tumefanya uzinduzi ambao tumetumia gesi yake, anaitwa Azizi, nani Azizi? Rostam Azizi, atuone mamalishe, atupe majiko, sisi tutanunua gesi kwake. Tuko tayari kununua mamalishe wote Tanzania, tukatumia nishati safi inayotoka Taifa Gesi peke yake.
Sawa, tumalizie.
Ndio.
Umeshawakabidhi sasa na wanakwenda kutumia, labda una kipi cha kuambia?
Ndio. Mamalishe. Mamalishe nawapenda, wasikate tamaa, tupambane, tufanye kazi, sisi tunaweza. Kama mimi nimeweza niliyetoka chini, wewe ni nani ushindwe? Mamalishe jiamini, mamalishe pika chakula kisafi, zingatia usafi, chakula kiwe kitamu, utapiga hela.
Naitwa Augusta Safari, ni afisa tarafa Somangila nikimwakilisha mkuu wa wilaya Kigamboni, Mheshimiwa Halima Bulembo. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna anavyotupigania na ametupa uhai na afya, wote tumekutana mahali hapa. Lakini mbili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa awe pamoja na sisi na ametamani sana kushiriki tukio kubwa na zuri kama hili, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ambayo yamempasa kwenda, ikamlazimu yeye amtume mwakilishi wake, kwa sababu ofisi yake ana watu ambao wanamsaidia na ambao ni sisi, na amenituma nije kumwakilisha. Lakini tatu, tumefika mahali hapa kwa hii ya Vijawa Avi Food Point. Matukio aliyoliandaa ni tukio zuri na kubwa sana, kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitiza sana kwa habari ya kutumia nishati safi na salama, na alielekeza nchi nzima kwa habari ya kuhakikisha kwamba tunawatembelea, tunazungumza na wananchi, lakini tunatembelea wajasiriamali kuhakikisha kwamba tukiwasisitiza kwa habari ya kutumia nishati safi na salama. Na mmeona tumekuwa tukishuhudia mikoa mbalimbali, lakini pia hasa hususani wilaya yetu ya Kigamboni kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Halima Bulembo alikabidhi majiko mengi sana kwa kila mjasiriamali, na tulikuwa tunazisimamia na watu wamepewa, na maafisa maendeleo wameendelea kufuatilia kila maeneo. Lakini hiyo haitoshi, tumemwona Vijawa Food, Avi Food Point naye ameshiriki kwa namna hii kuonyesha kwamba anaunga juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kugawa majiko ya gesi. Tumeona amegawa hapa majiko 10 kwa nafasi yake, amefanya kitu kikubwa sana na amehamasisha wajasiriamali wengine kwamba na wao pia wanaweza kuwa sehemu ya kuwasaidia wale wajasiriamali ambao ni wadogo wanaanza, nao wanaweza wakapata wakatumia nishati safi na salama ambayo ni jiko la gesi. Kwa hiyo amegawa majiko, amegawa, mmeona anasisitiza kwa habari ya usafi, amegawa ndoo za usafi, ametoa sufuria. Na hii tunahamasisha si tu yeye, hata wajasiriamali wengine, hata ukigawa jiko moja tu, maanake unamsaidia Mheshimiwa Rais yale maono yake ya kwamba Tanzania tunaweza kuwa na nishati safi na salama ikafikiwa kwa haraka. Majiko ya gesi yapo ya madogo, yapo makubwa, lakini wote tunapaswa kwenda tukatumie nishati safi na salama. Lakini niwasisitize pia tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe sana, uchaguzi ni mwezi wa 11. Niwaombe sana kina mama, Mheshimiwa Rais ni mama yetu, tukamuunge mkono, sio tu kina mama na kina baba. Tumeona Mheshimiwa Rais akipambana na akizungumza na akiendelea kusisitiza kwa habari ya kuleta maendeleo. Amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba Tanzania tunaenda na tunasonga mbele. Anakutana na Wadau mbalimbali, watu mbalimbali, anakutana na makundi mbalimbali. Kila mmoja anamfikia kuhakikisha kwamba akisisitiza maendeleo, tukaweze kutekeleza maendeleo na kuweza kufanikisha. Niwaombe sana, twende kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tukajiandikishe, tukagombee nafasi mbalimbali, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Lakini pia tusisitize na tusaidiane kwa pamoja, kwa sababu ulinzi na usalama ni wa mali na wa wananchi na mali zake, ni jukumu letu wote wa Tanzania. Kwa hiyo tumsaidie Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba maeneo yetu tuliopo tunaimarisha ulinzi, tunaimarisha usalama. Tusaidiane kutokomeza masuala ya ukatili wa kijinsia. Tusaidiane kuwalinda watoto, kulinda mali zetu wote. Unapoona jambo halijakaa sawa, kemea, lakini pia shirikisha viongozi wahusika. Tusijichukulie sheria mkononi, lakini tujitahidi sana kutoa taarifa ili tuweze wote kuweka maeneo yawe salama. Niwatake sana kwa pamoja tushirikiane, kwa pamoja tuweze kuijenga Kigamboni yetu, lakini wajasiriamali, wakina babalishe, mamalishe, bodaboda, bajaji, wote twendeni tukajiunge na tukajisajili tuweze kupata vile vitambulisho vya mjasiriamali. Vile vitambulisho vitatusaidia sana sisi kupata mikopo, kupata kutambulika pia. Kuna ile mkopo wa Mheshimiwa Rais, kuna zile fedha Mheshimiwa Rais ambazo anategemea kwenda kutupatia na ameshaziweka. Kwa hiyo nawasihi sana, twendeni tukapate hivi vitambulisho vya mjasiriamali. Lakini pia ninawasihi tuwasaidie viongozi wetu, pateni leseni zile za biashara, ili tuweze kusaidia kukusanya mapato, ili tuweze kuleta maendeleo kwenye wilaya zetu na nchi yetu kwa ujumla. Sisi tu Mheshimiwa Rais, tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Hii nchi inajengwa na Watanzania, na tunamsaidia Mheshimiwa Rais kujenga Tanzania. Kwa hiyo niwasihi sana biashara, sajilini biashara zenu, tupate leseni, tuweze kuchangia pato la taifa kuweza kukua. Asante sana.
Kwa majina naitwa Jeni Nyanda, ni mamalishe kutoka soko la Ilala. Kitu cha kwanza kabisa ambacho napenda kumshukuru Mungu ni kwa dada yetu Avi. Avi ni mwanamke mmoja ambaye ameonekana kuwa shujaa, shupavu, jasiri na mwenye kuvumilia. Kulingana na kazi ambayo ameifanya, ni hakika kwamba mamalishe kama waliteseka miaka iliyopita, safari hii wanatoboa kupitia Avi, na mimi nikiwemo. Mimi ni mmoja kati ya wanufaika wa mgahawa wa Avi. Kupitia zawadi yale ambayo nimeipata ya nishati safi, naenda kufanya kitu kikubwa. Lakini kuna mambo nimejifunza kupitia dada Avi. Mambo ambayo nimejifunza, kwanza ni uvumilivu, pili ni kujiamini, tatu ni kutokukata tamaa. Kulingana na historia ambayo ameitoa, ametufundisha kwamba mama lishe hatutakiwi kukata tamaa kutokana na mambo ambayo tunayapitia. Ni kwamba safari ya mafanikio haianzi moja kwa moja, inaanza kuanzia ngazi za chini mpaka kwenda ngazi za juu. Kwa hiyo mimi kama mimi naenda kutoboa kupitia kitu ambacho nimekipata hapa, lakini vile vile hata mazingira jinsi yalivyokaa kazini kwangu au ofisini kwangu siwezi kulinganisha na mazingira ya dada Avi. Hiyo nitakuwa nataka kudanganya. Lakini kutokana na kwamba kitu ambacho nimekiona hapa, kusema ukweli, Avi big up respect. Kama kuwa kiongozi wa mama lishe anafaa.
Sawa, unakwenda kubadilisha mazingira. Awali ulikuwa na gesi hapo mwanzo?
Ndio. Mimi gesi nilikuwa nayo, lakini ile gesi baadaye nikashindwa kuitumia kwa sababu ilikuwa ni kubwa. Na kulingana kwamba naweza nikasema nilipitia changamoto za kiufundi kama alivyozungumza, na moja kwa moja nakuja kwamba ni ile ya mtu kutojiamini kwamba hapa nikifanya hivi naweza, kwa sababu aliweza kuzungumza, alianza na biashara ya malikauli, kitu ambacho mimi sijawahi kukifikiria kwamba naweza nikaenda kwa mtu nikajiaminisha nikapata kitu kwa malikauli na hatimaye nikaendeleza maisha. Kwa hiyo hapa mimi nafikiri moja kwa moja, kwa sababu nishapata nishati ndogo ya bei rahisi inaenda kuniinua na hatimaye ile ya kwangu ambayo ni kubwa itaenda kunyenyuka, lakini bado nitatafuta wadau ambao wanaweza wakaniamini na mimi nikawaamini, tukaaminiana katika masuala moja kwa moja ya malikauli kupitia nini somo ambalo nimelipata kwa dada Avi.
Sawa, unazungumziaje sasa na ushauri wako kwa malishe wengine kuhusiana na matumizi ya nishati safi?
Ndugu mwandishi, mimi niseme hivi, mama lishe wote Tanzania walipo, ninawashauri kujiunga kwenye mnyororo wa nishati safi, kwa sababu kwanza serikali inapambana na mazingira. Kama hatuwezi kukubaliana na masuala ya nishati safi, hatuwezi kupambana na mazingira. Ili Tanzania ipone, lazima Watanzania kuanzia yani kaya mpaka kwenye mahoteli makubwa lazima tutumie nishati safi. Kwa sababu gani? Kwanza tutaweza kuweka miili yetu katika afya salama.
Kuna matatizo mengi ambayo yanampata mtu akitumia nishati hizi za kawaida, mfano kuni. Unakuta macho anakuwa mekundu, ukienda huko kanda ya ziwa atakwambia huyu mama ni mchawi. Kumbe katumia kuni muda mrefu. Lakini si hayo tu. Kwa upande wetu sisi mamalishe, kifua kinauma, mwisho wa siku nakufa, wanasema huyo amekufa na TB. Kumbe maskini ya Mungu ni ule moshi umerundikanika kwenye mapafu. Kwa hiyo kuna sababu kubwa ya msingi ya Watanzania wote kutumia nishati safi na salama kwa ajili ya kuokoa vizazi vijavyo na vilivyopo vya Watanzania. Lakini si hayo tu. Vile hata nishati safi tukiitumia bado nchi yetu itakuwa ni nchi ya kistaarabu, itaonekana ni nchi nzuri na hata watalii wataweza kuvutika kuja, kwa sababu mtalii hawezi kutoka nchi za nje kuja kuzungumzia masuala ya Tanzania huko anakutana na moshi wa kuni, anakutana na vumbi la mkaa, ni kitu ambacho hakipo. Lakini kupitia nishati safi kama ambavyo leo dada Avi ameonyesha mfano hapa, tunaenda kubadilika. Naitwa Jeni Nyanda. Asante sana.